Kifo cha huyu tajiri, kwa sababu cha huyu tajiri alizikwa, lakini huyu ambaye alionekana na vidonda, ushirika wake ni wajibwa. Je, huyu yukoje? Yeye alipokufa malaika wakaja wakamchukua kumhudumia. Bwana asifiwe. Naweza nisikuheshimu, naweza nisikupe heshima, lakini Mungu anajua heshima zako, kwamba wewe ni malaika watakao kuhudumia. Amen.
Amen.
Haya, yule tajiri naye akafa. Biblia inasema nini? Akachukuliwa na malaika,
Kazikwa.
akazikwa. Sasa utofauti umeanza kuingia. Huyu amekufa, amechukuliwa kwa heshima. Huyu mwingine amekufa, amezikwa kwa heshima. Amekufa ni tajiri, jeneza lake ni la dhahabu, ameshikwa kwa, amezikwa kwa heshima. Wanasiasa wamekuja, makwaya zimekuja, yale alifanya heshima zote, lakini amezikwa. Huyu tajiri hatuambiwi mazishi yake, labda hata alitupwa tu, alifanya kutupwa tu, haijulikani, lakini tusiongeze maandiko, alichukuliwa. Amen.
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 Mimi naomba nikifa nichukuliwe. Nyinyi shauri yenu na mwili wangu, mimi nimechukuliwa, nimeenda mbinguni.
Amen.
Haya, tuone hapo. Basi ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. 23. Basi kule kuzimu, sasa amezikwa, yuko kuzimu tena, hayuko mbinguni. Wewe nitizame, kama jina lako halipo, wewe unaenda kwenye huyu tajiri yupo. Tusidanganyane, hakuna kudanganyana, hakuna I don't wanna flirt, you know what I'm saying? Nataka sasa tujue kama jina lako hutambuliki, wewe mbinguni unazikwa, unajikuta kuzimu. Basi kule kuzimu alinyanyua macho yake alipokuwa katika mateso. Usidhani ukikufa umekufa basi ni hivyo. Umekufa mwili, lakini roho yako, kumbuka ile pumzi unayopumua ulipewa na Mungu. Kwa Kilatini nasema imago Dei. Ile ni mfano, ni umbo la Mungu mwenyewe. Na roho hafi kamwe. Hata kuzimu ukienda kuchomeka kule unaishi milele. Roho wa Mungu, roho ni Mungu, Mungu hafi milele. Mwili ndio udongo, udongo ndio unakufa. Tunaelewana wapendwa? Haya, basi amejikuta kule anajifahamu, roho wake yuko kule kuzimu anajifahamu, na yuko kwenye mateso. Ushike pale. Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Ay. Hii uchungu inauma, sema ouch. Yeye anateseka. Yule maskini aliyekaa kule akirambaramba anaumbwa, naye yuko kifuani mwa Ibrahimu, wanastarehe kule bustanini la mbinguni. Oh, hi, how you doing, Lazarus? Wanakula kuzi tu, wanakula raha zao. Sasa huyu ni tajiri, anajiona ni mtu maalum. Akasema, akalia akasema, Baba Ibrahimu nihurumie. Ona mtu atakosa heshima. Kuna watu wanajiita waheshimiwa na hawana heshima. Sio waheshimiwa, ni wanamiwa. Waheshimiwa hawa ni wamiwa tu. Nakumbuka nilipokwenda Mwanza kushuka ndege tu hivi, kitu cha kwanza nilitamani kula kitu cha Afrika. Nikaona miwa, mchuzi wa miwa, nikasema, miwa nataka. Nilianza kumenya miwa hapo tu kwenye airport. Huyu sio mheshimiwa, ni miwa, huyu ni wa miwa tu. Akalia akasema, Baba Ibrahimu nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimwengu. Ona, nafikiri kwamba kule kuzimu ataenda tena kutoa amri zake. Anaenda wewe mtume huyo maskini aliye kwenye kifua chako. Hata sio mtume wa malaika, mtume huyo maskini, mtume Lazaro namfahamu, Mimi nikienda mbinguni sikusikii, hata mkiomba nifufuke sifufuki. Nimemaliza. Akasema Ibrahimu akasema, mwanangu, ona baba ni mchungaji, ni mchungaji. Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa na anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Huu ni mchungaji, ni kama mama. Mama hata mtu mzima, sitakusema jina lake, alipofinywa na makachero akafa, alimlilia mama yake, alimuita mama, hakumuita baba. Sasa mama atamuokoa, mama sipumui, mama nisaidie. Mama yuko wapi? Wewe mtu kijitu kizima. Sitilii mzaha kitendo kile, lakini hata wazee wanaoita wa mama, viumbe vidhaifu. Haya, akasema na zaidi 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi, sio kati yangu mimi sisi na wewe, ni kati yetu sisi tuliookoka walokole tuko mbinguni na nyinyi ambao mko kuzimu. Kumewekwa shimo kubwa, shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze. Kwa hivyo haiwezekani, hatuwezi kuja kule, na wale watakaotaka kutoka kule wakuje kwe huku hawawezi, na sisi hatuwakaribii pia. Nyinyi mko kule. Wapendwa, nataka niseme hivi, kulingana na hii historia ya Yesu ama hadithi ama mfano Yesu alipeana, inamaanisha kwamba wapendwa, tutajuana, tutafahamiana mbinguni, na pia tutawaona wale waliokuzimu, tutawaona wazimu pia, wale wenye tabia za kijitoto. Sasa nyinyi mmefanyika watu wazima, mambo ya kitoto tumewacha. Amina, amina.
Amen. Amen.
Akasema kuna shimo kubwa, kuna ufa kubwa, Wasiweze wala watu wa kwenu. Sasa imekuwa ni kama kuna mtengano, watu wa kwenu nyinyi na mapepo na shetani, nyinyi na ibilisi, watu wa kwenu mashetani, nyinyi watu wa kwenu huku kwenye moto. Watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema 27, huyu ni mtu mbaya kabisa. Unafikiri huko sasa kuna waheshimiwa, utasifiwa kwa cheo chako. Akasema basi baba, nakuomba umtume nani? Lazaro. Tena mtume Lazaro, umtume nyumbani kwa baba yangu. Hata sio ati umtume kwao kwa kina Lazaro, labda mama yake hajafa ama kwa ndugu zake. Hapana, umtume huyo Lazaro, huyo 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 maskini. Si maskini, ni mtumishi wa Mungu. Wewe ndio ulimuona na macho ya kibinadamu kama ni maskini. Mtume. Watu wengi, hebu uende ukaulize Wakristo wengi, watasema huyu tajiri aliomba kwamba aruhusiwe atoke huko kuzimu aje duniani ahubirie ndugu wake watano. Wenye kitoto na utoto ambao hawasomi Biblia vizuri, ni Luka Mtakatifu peke yake aliyesema haya. Kwa hivyo hii ndio nakili ya kishua. Sio tajiri aliomba kwamba aruhusiwe aje, alisema Lazaro atumwe awe mtume. Amen.
Amen.
Akisema yani hata heshima, mtume basi, kama mimi siwezi, kama hawezi kuja kwangu, mtume arudi huko nchini, arudi huko Columbus, arudi huko kwenye ibada. Nina ndugu watano wasije hapa, walinizika vizuri, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. 29. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na wawasikize wao. Hivi kusema wanao Musa ni kusema, unaposema umesoma Musa ni kumaanisha katika shule ukiambiwa have you read Shakespeare, unajua ni vitabu vya Shakespeare. Sasa kama wana Musa, wana vitabu vya Musa 5, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Na maandiko Musa ameandika, wana Musa, wana Musa na wana manabii wote. Kwa hivyo wako na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo urafiki wetu uko hapa na neno. Wasiposikia neno la Mungu, basi shauri yao. Akamwambia, akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ngo. Mwambia 21, 31. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Tumeanza ibada kusema kutofautisha kitoto na utu mzima. Kuna tabia ya kitoto. Nilipokuwa mtoto nilifikiri, niliwaza, nilitenda, nilinena. Sasa hapa kuna kitoto na kuna mtu mzima. Mtu mzima akawa ni huyo alionekana kama sio mzima, Lazaro. Yeye aliamua ya mbinguni, yeye aliamua ya uzima. Sasa huku kuzimu ni wapi? Nataka nizungumze, niwakumbushe moto. Moto ni nini? Katika Biblia moto, unaposoma moto, kuna mambo mawili ambao huja katika fahamu zetu. Aidha, ya kwanza ni hukumu, moto huleta hukumu, ama ni uwepo wa Mungu. Na basi wanaosoma hata na zaidi huenda mbele na kusema kama huu moto unaleta hukumu, ni adhibu ama adhabu, na kama huyu moto ni ishara ya Mungu, basi moto ni Mungu, kwa sababu hata hiyo adhabu na ghadhabu ya moto ni Mungu. Lakini hatuko kwenye darasa la filosofia, mimi ni mwinjilisti leo. Ishara ya Mungu katika Kutoka 3 mstari wa 2, naona Musa aliona kijiti kilichokuwa kikiteketea moto. Basi nao sauti ya Bwana ikanena katika ule moto. Sasa unaona Mungu ananena katika moto. Na ukumbuke Mungu hujionyeshana dhahiri kwa kujificha. Mungu amejificha, lakini anajionyeshana kwako. Ni kama anavyosema unacheza hide and seek na mtoto, lakini unawacha mguu hivi ndio mtoto aone mguu, ajue uko pale akupate. Asipokupata ni balaa, atalia na mchezo umekwisha. Sasa Mungu anajitambulisha kwako. Kwa Kiingereza sema God reveals himself in the hiding. Kuna vile utamuona Mungu lakini hutamuona. Musa akasema nataka nikuone ana kwa ana, nataka nikuone uso. Hapana, huwezi kuniona uishi, lakini nitageuka uone nyuma. Na wakati mwingi sisi husema Mungu alikuwepo, tunaona nyuma yake, hatuoni uso kwa uso. Sasa Mungu kwa mtu. Kumbuka mlima Sinai ama Horebu, Kutoka 19 mstari wa 18. Mungu akashuka kwenye mlima Sinai, kukatikisika moto, mlima ukawa ni moto, hata moshi ukaonekana kutoka kwenye mlima na kupaa mbinguni kama tanuru. Moshi na moto. Tena Mungu akanena pale, akapeana amri 10. Moto. Ukumbuke Yesu akiwaongoza ama Mungu akiwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Aliwaongoza usiku kwa wingu, lakini usiku lile wingu likawa ni moto. Amina.
Amen.
Mnakumbuka wakati Farao alikuja na farasi zake awafuata wana wa Israeli warudi utumwani. Moto ukaja kati ya Wanaisraeli na Farao. Moto, Mungu. Pia nasoma kwamba Elijah alipokuwa mlima Horeb, wakati wanashindana na wale manabii wa uongo wa Baali, alisema yule nabii, yule Mungu ambaye ni Mungu, manabii wa uongo wakaanza tangu asubuhi mpaka jioni, wakati wa ibada. Ibada ilikuwa inatolewa jioni. Elijah akasubiri, akasema, Mungu uliye hai, wewe ni Mungu, tuma moto. Moto ukaja. Mungu ni Mungu wa moto. Na siku ya Pentekote, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3, kwamba Roho Mtakatifu alishuka Uwepo wa Mungu ukafurika mahali pale. Alafu katokea miali ya moto juu ya kichwa cha kila aliyekuwa katika ibada, wamama, watoto, wakongwe, wote. Moto haukuwa choma, ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka tukiwa vijana tukiimba, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Oh, ni moto, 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 moto. Moto ni Mungu.
Amen.
Moto wa Yesu umewaka. Moto unachoma. Mapepo yakisikia moto yanatetemeka kwa sababu yanajua ni moto wa Mungu. Isaya akasema, mimi nimezaliwa katika dhambi, midomo yangu ni michafu. Malaika akatoa kaa katika jiko la Mungu, moto ukatoka, kaa lenye moto likaja likamgusa mdomoni, akakuwa mtakatifu. Moto wa Mungu, fire of God. Pia moto ni ghadhabu, moto ni ishara ya hukumu. Sodoma na Gomora, mnakumbuka, waliangamizwa kwa nini? Kwa moto. Waliangamizwa kwa moto. Pia niwakumbushe mambo ya Lawi 6 na mstari wa 13. Hawa wana wa Haruni akina Adia, hawa wakaleta wakachukua ile siza, Swahili mnahitaji chetezo, ile siza chetezo, unachukua unaweka kaa ndani, alafu pia unamwaga ubani ndani, alafu unafukuza mapepo. Mnaifahamu? Hata unakuja kwenye ibada, tunakuja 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 nafukuza mapepo na ubani. Hata Waislamu wanachoma ubani kufukuza mapepo na Wahindi. Ipo kwenye Biblia, hata Musa aliambiwa vile vile. Na kanisani pia tunafukuza. Wakachukua hizo chetezo zao. Basi walipoweka moto pale, ukawa ni moto wa kigeni. Mungu akakasirika kwenye ibada. Mbona hawa wakuhani wanaleta moto wa kigeni? Mbona ibada imebadilika? Wapendwa, mbona ibada imebadilika siku za leo? Imekuwa sasa hata badala ya mahubiri sasa ni motivational speeches. Badala ya kuhubiri neno kama leo, kama mwinjilisti niwaambie kuna jehanamu na kuna uzima wa milele, nimekuja niwaambie 10 steps to being rich. I'm here to talk to you about how to be rich. You know, according to Socrates and according to sasa ni shule tena. Ibada ni kumsifu Mungu. Hawa wakaleta moto wa kigeni. Kanisani ibada kumekuwa na moto wa kigeni. Mtu anasema siendi kanisani kwa sababu waimbaji wao hakuna ala za muziki, hakuna drums pale. Wakileta drums na waweke volume kubwa, nitakuja kanisa. Hiyo ndio kanisa sasa. Ni disco ama ni kanisa? Ni club? Moto wa kigeni. Mimi sipendi kanisa sababu lazima mjivae nadhifu. Mimi nataka nije kama sukari. Tunaona mmejua. Mimi nimesema tu sukari. Sitaki mnipe sukari, nataka mnipe Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Moto wa kigeni. Yesu akasema nini? Biblia inasema kwamba wakati ule ule walipowasha moto wa kigeni katika ibada, Biblia inasema moto ukatoka chini ukawameza wale makuhani. Na Haruni akaambiwa mjitakase, kwa sababu hawa wamekuja kunajisi ibada. Moto wa kigeni. Wapendwa, Mathayo 3 mstari wa 8, wakati wangu unakwisha. Mathayo 3 mstari wa 18, mstari wa 8 hadi 12. Na wanasema Yohana Mbatizaji akasema shoka limewekwa katika shina, kwenye shina, mti usiozaa matunda ya wokovu utakatwa, na ukikatwa ni motoni. Yohana akasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Amen. Ubatizo mara mbili. Ubatizo wa moto atawabatiza na moto, Moto wa Pentekote ni sawa, lakini pia kuna moto wa hukumu, na anasema vile vile, anasema kwamba pepeto lake ako nalo, atapepeta ngano, ngano mzuri aziweke ghalani, lakini makapi yatatupwa motoni.
Amen.
Ubatizo wa Yesu ni mara mbili. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, utapokea Roho Mtakatifu ambao ni moto wa Mungu, na pia kuna ubatizo wa kuzimuni, moto wa milele wa kuzimu. Haya makapi yanatupwa motoni, lakini wewe ngano mzuri unawekwa kule Abrahamu alipo ghalani.
Amen.
Amen. Ubatizo wa Yesu ni mara mbili. Kuna ubatizo wa kanisa na kuna ubatizo pia katika Ufunuo. Ufunuo, kitabu cha mwisho cha Ufunuo. Maandiko yanasema 21 na mstari wa 8. Kisha nikaona bahari la moto, bahari la moto. Moto ni bahari, ni kama Kongo, Goma vile volcano ilira, tunaona moto ukitembea. Sasa ule ni moto, bahari la moto, sio la maji, la moto. Watenda dhambi wote wakawekwa pale. Mpendwa, nataka nikuambie, kama jina lako halipo, kama hujaokoka, kama humzalii Yesu matendo ya wokovu, wewe kwako ni motoni. Hamna haja tudekezane hapa, tuambiane maneno mazuri, tupeane motivational speeches, alafu tujikute jehanamu. Mpendwa, tuokoke. Ibada ni ya Yesu, na tukileta moto wa kiajabu ajabu wa kishenzi shenzi kwenye ibada, tutaangamizwa na moto wa Mungu. Ibada ni takatifu. Nyimbo tunazoimba ni za Yesu, sala tunazosema ni za Yesu, zaburi tunazoziimba ni za Yesu. Mambo yanayotendeka hapa, mahubiri yetu ni ya Yesu. Hata Paulo anasema mimi hujichunguza nami hujichunguza, usinione na maisha yangu ya kitoto, nimekuwa mzima, mambo ya kitoto nimeacha, sifikiri kama mtoto, mimi namtukuza Mungu.
Amen.
Naye Yesu akasema, Biblia inasema, mimi nataka ibada yangu initukuze, niinuliwe, nisujudiwe katika ibada hii. Ndiyo ibada takatifu. Ibada takatifu inamwinua Yesu. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria katika Yohana 4 kwamba waniombao, waniombao, waniombao kwa kweli na roho. Moto wa Mungu usife. Mungu akasema katika mambo ya Walawi 6 na mstari wa 13, katika hekalu. Hili ni kanisa la Kiluteri, hatuna, lakini kabla ibada ianze katika kanisa la Kiluteri, mimi nilikuwa mtumishi wa kanisa la Methodist, lazima tuwashe mshumaa. Jambo la kwanza ni kuwasha mshumaa. Yaani nuru imekuja, ibada imeanza. Tukimaliza ibada, niko na wale acolytes ama wanaohudumu kwenye altar, wanazima, alafu tunaondoka. Katika kanisa la Kikatoliki hapa utakuta kuna kanyumba fulani, kuna pango fulani limejengwa na ni nyekundu, na kuna moto uwaka usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Naeleza kwa hivyo tuelewe sote. Mungu akasema katika Walawi, mambo ya Walawi 6 na mstari wa 13, moto wa hekalu usizimike kamwe, usikomeshwe kamwe. Ilikuwa lazima watu wachache kuni, moto wa hekalu uwake milele. Jameni, moto umewaka. Moto ni huu. Huu mshumaa si maridadi tu ati kuna miwili. Moto. Moto wa Mungu. Moto wa Yesu wake ndani yako.
Amen.
Moto utachoma mapepo yote. Kama kuna kitu mapepo yanaogopa ni moto. Nikisema moto fire, kama una mapepo, mapepo yanatoroka. Moto, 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 moto ni ya Mungu, ni adhabu ya Mungu. Moto ni hukumu ya Mungu. Lakini moto kwangu na kwako wewe ni wokovu.
Amen.
Chochote chenye dhambi, chochote kina najisi, kichomeke na moto wa Yesu. Moto wa Yesu wake kwenye ibada. Moto wa Yesu wake ndani yangu. Moto wa Yesu malize kitoto na utoto na upumbavu.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Kama jina lako halipo katika kitabu cha uzima, naomba ujiandikishe. Siwezi kuenda kwenye kampuni unaofanya kazi, labda mimi nafanya kazi OSU, wakati nalipwa mshahara nami niunge foleni, niseme nami nilipe. Wataangalia kwenye orodha waseme Douglas, mimi ni askofu, tena mimi ni daktari, tena nina experience. Kama hujaandikwa hapa, ng'oka. Huwezi sema niliimba kwaya, nilikuwa mshirika, nilikuwa napanga, nilikuwa nacheza gitaa. Kwenda na gitaa yako ukacheze kuzimuni. Umesahau kwamba shetani alikuwa ni Lusiferi. Shetani alikuwa malaika mkubwa wa Mungu. Alikuwa yeye ni cherub, malaika wa vita, cherub wala malaika wa vita. Na alikuwa anaongoza kwaya ya mbinguni. Akajiinua, akajiinua, Mungu akamshusha. Na ndiposa unaona leo katika wimbo tumenajisi ibada ya Yesu. Nasema wapendwa na wapenda, tuache kitoto, tumrudie Yesu.
Amen. Amen.
Na wapendwa, tuokoke. Wasamehe wanaokutesa, moto unawasubiri. Wewe chomeka. John Wesley alisema, nitajiwasha moto nichomeke. Ninapochomeka watu watakuja kuona nikichomeka. Mpendwa, wewe chomeka tu. Kibiriti hakijivuni. Ubiriti haujivuni, unawasha tunawaka. Moto haujivuni kamwe, lakini matunda yake tunayaona. Mimi nilizaliwa nikalelewa mjini Nairobi. Sasa shule ilipofungwa kama mtindo, babangu alinipeleka mashambani kule kijijini. Sasa kule nikaenda nikamkuta nyanya. Nairobi tulikuwa na umeme. Mimi sijaona moto wa kuni, sijui moshi. Hata nikienda nasema mbona huku moshi, chakula cha moshi, kila kitu ni moshi. Hata kutoka kijijini uje mjini utanukia, utajisisi wewe unanuka moshi. Alafu natamani chai ya nyumbani na moshi ya nyanya. Sasa ni kitu kilichonistaajabisha ni kwamba moto nyanya aliyokuwa akitumia ilikuwa ni nyumba ndogo tu, zote tunakaa jikoni, nyanya anapika. Kuna mawe matatu na lingine la nne pale, anaweka kuni. Mimi siku zangu zote mpaka niwe mkubwa sijaona kiberiti kwenye nyumba ya nyanya. Nyinyi mnasema bibi, sijaona kiberiti mpaka siku moja nikauliza, kiberiti chako kiko wapi nyanya? Akasema, mjinga wewe, wanyanya wanaongea tu, wewe kitoto unaishi Nairobi mjini hujui. Akaniambia vile hufanya usiku tukienda kulala, nachukua majivu nafunika kaa makaa, asubuhi nikiamka natoa jivu napuliza, naweka kiberiti, moto unawaka. Mpendwa, usione jivu ndani ya ndugu yako ama juu ya ndugu yako kadhani hakuna moto. Moto wa kiroho uko, moto wa Roho Mtakatifu uko. Roho Paulo akamwambia Timotheo, pepeta, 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 fan, pepetea, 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 ondoa jivu, ondoa jivu, mpendwa, ondoa jivu katika jina la Yesu. Wacha makaa yaanze kuwaka, naye Roho ataleta kuni, wataleta kuni, mwingine ataleta kuni, mimi nitaleta yangu ya kiinjilisti, nitasema yangu ndio ili tupe kama mwinjilisti, moto uzimike. Naye mchungaji aseme oh, wazee waseme oh, bwana usitupe hivi, unaweka hivi, unaweka hivi. Tupike githeri, tumuone Yesu.
Moto na uwake, kuni zote zije pamoja katika moto wa Yesu. Lile jiko ni ibada la Yesu. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu, ni asante Bwana, tusaidie. Roho wa Amerika asituingie, roho wa dunia mwa binadamu asitutawale, tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Kama siku ya Pentekote Bwana, waliomba wakasubiri, ukawajaza na Roho. Isitoshe, katika Matendo ya Mitume 4 hapakuwa na moto, hapakuwa na chochote, lakini Mungu, upepo hukuwepo, lakini uliwajaza tena na Roho Mtakatifu. Walipokuwa Petero katika Matendo ya Mitume 10 katika Kornelio akawahubiri, Roho Mtakatifu akashuka, moto wa Yesu ukawasha. Mungu, washa moto wako Columbus, washa moto wako katika ibada hii takatifu, washa moto wako Amerika hii. Mungu, washa tena, washa Mungu, ondoa jivu, ondoa jivu, ondoa majivu, ondoa Bwana. Na tunakushukuru kwa majivu yalifanya ule moto usipotee. Hekalu lako litakosa moto. Maishani mwangu mimi ni hekalu yako. Kila mmoja wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu, Roho wako na uwake ndani yako. Roho wako Bwana, moto wako Bwana ukawake ndani yetu milele. Amina. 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 Mungu, Roho wako akachome viini vyote, akachome viini vyote, vitu vya COVID, vitu vya pressure, vitu vya nini. Mungu, choma vyote. Ulisema kwamba utaruhusu magonjwa ya Misri yaandamane nasi yatufuate. Mungu, moto wako ukachome asubuhi ya leo. Sio moto tu wa x-ray na gamma rays. Mungu, naomba moto wa Roho Mtakatifu akapenye mahali ambapo hakuna njia. Mungu, katika jina la Yesu, tuma uvuvio tena, tuma Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ulisema utalijenga kanisa lako. Hakuna kanisa la binadamu, kanisa ni lako. Mungu, lijenge. Washa moto hapa leo, moto usiozimika, moto mapepo yatatoroka yakiuona. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nategemea kila mtu amebarikiwa na ujumbe wa leo.
Amen.
Kila mtu amebarikiwa. Amen.
Amen.
Amen. Tukue kiroho.
Amen.
Amen. Basi tutaenda kutoa sadaka na watumishi watatuwekea jinsi ya kutoa sadaka kama uko nje ya kanisa. Walioko hapa karibuni tutoe sadaka. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni
Kwa kuwa
Zaka, matoleo tunayaleta kwako Mungu. Siku 6 tumetenda kazi,